Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri, nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kujifunza na kusikia neno la Mungu, lakini kupata historia, mapito, changamoto, mikasa, shuhuda za watu ambao waliishi maisha fulani kipindi cha nyuma kabla ya kumjua Mungu. Kwa hiyo kupitia maisha yao huwa tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ana mapito mengi na makubwa sana. Kwa hiyo kae tayari kwa ajili ya kusikia, kwa sababu yeye aliwahi kuwa anamiliki pesa nyingi, tajiri kifupi, lakini zile mali zilikuwa ni za kuzimu. Kulikuwa kuna maagano huko kwenye uchawi na vitu vingine vingi sana kabla ya Yesu kuja kumwokoa na sasa kuwa mtumishi wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima, salama kabisa.
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Sawa. Kingine labda kabla tujaendelea hapo nikuelezee tu, kwa mfano kama unavyomwona hapa mtumishi ana shida moja, alifanyiwa operation kichwani, nitakuonesha maana alama zipo, ana chuma kichwani hapa, kwa sababu ile operation ilikuwa ni kwa ajili ya baada ya kuwa ameokoka katika changamoto zile alizozipitia, wale yule shetani ambaye alikuwa anamfuatilia ilikuwa anataka amuue, kwa hiyo akampandikiza kansa ya ubongo, kansa ambayo ilipelekea kufanyiwa operation. Kwa mpaka hivi tunavyoongea ana chuma kwenye kichwani hapa, tutakuonesha baadaye. Kwa hiyo bado yupo kwenye hiyo hali hapo. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwa ajili ya kusikia vitu vingi. Mtumishi, kwa majina kamili unafahamika nani?
Ninaitwa Mchungaji Jonathan Mikael Rweombiza.
Ndio. Ndio. Na kuhusu kuzaliwa ni mwenyeji wa wapi?
Kuhusu kuzaliwa, nimezaliwa mkoa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini.
Ndio. Ndio.
Nimezaliwa, mama yangu ni Mwangaza, babangu ni mtu wa Bukoba.
Sawa.
Ila na historia yake nasikia ni watu wa kutokea Uganda waliokuja kwa miaka fulani. Sasa mimi kupata ufahamu wangu nikuja kujikuta niko Bukoba, ndo mahali ambapo nimezaliwa.
Sawa. Okay, sawa. Katika vitu ambavyo vilikuwa vimeanza, uliniambia changamoto zilianza ukiwa mdogo. Ikiwa ni pamoja na mama, kwa mazingira yaliyokuwepo kipindi kile, aliwahi kukuacha siku 3 ndani, lengo likiwa ni bora ufe. Umeelewa eh? Sasa hebu tuelezee pia tangu kuzaliwa na zile changamoto mpaka hivyo hatua kwa hatua na vitu vingine vilivyoanza.
Ndio. Sawa, mimi sikubahatika kuishi na mama yangu kwa miaka hiyo, lakini kuzaliwa kwangu mama alinizalia katika tarafa ya Rulenge, wilaya ya Ngara, ambapo aliishi na mimi.
Sawa. Sawa.
Nilizaliwa nikashindwa kutembea kwa umri wa mtoto anapozaliwa kufika ile miaka ya kutembea nilishindwa.
Sawa. Wewe ulishindwa. Sawa.
Nilipozaliwa mama yangu, kwa taarifa alizonipa, nilimaliza miaka 7 bila kutembea mpaka akamzaa mdogo wangu, ndiye mdogo wangu akawa ananifundisha kutembea.
Sawa. Yeah, sawa. Ndio, ndio.
Ule mwaka wa 8 mama nilitengana nao, lakini ndani ya hiyo miaka 7, katika miaka 5, taarifa zilizokuja kunipata baadaye, yeye kunieleza mama aliniambia, mama, mimi nilimsumbua sana na kutembea, ikawa shida, nikalema, yani nikadumaa kutembea.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo waliafikiana na baba baada ya kuona mimi nimewachosha, siwezi kukaa, siwezi kufanya nini. Mama alikuwa na wanafanya kazi, baba alikuwa ni mwinjilisti nyakati hizo, wakaambizana kwamba kuniua.
Ndio. Sawa.
Ila sasa baada ya kuniambia kuambizana waniue mimi, wakasema sisi hatuwezi kushika damu, isipokuwa tutakachokifanya ni kumweka mahala tusafiri kwa ajili ya utafutaji, halafu tutakuta amekufa
Akiwa mwenyewe nyumbani.
akiwa mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo nikiwa mimi kama mimi, waliniweka ndani, walichukua, kuna nyumba ilikuwepo ya nyasi kule, wakanihifadhi ndani ya nyumba, wakafunga mlango, wakaondoka.
Sawa.
Siku ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu. Waliporudi wao wakakuta mimi ni mzima, niko kitandani na ninacheza, sina shida yoyote.
Sasa wakaambizana inabidi huyu mtu tumwache, labda Mungu ana makusudi. Kwa nilivyopata kutembea, sisi kwetu sikubahatika kuwa na hali ya kusoma kulingana na changamoto zilizonikuta.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye kuna kaka yangu ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa anafanya kazi Ngara mjini.
Sawa.
Baadaye akaja kututembelea nyumbani, mimi nikamwambia nahitaji kwenda mjini. Alinipeleka nikiwa mdogo, ndo naanza ndo nimetembea sasa, lakini kwenye miaka 8.
Ah, sawa.
Hiyo miaka 8 nilikuwa natembea sio sana, ila bado ni mdogo.
Unajivuta vuta.
Najivuta, kanitolosha, kanipeleka. Hasa alivyonipeleka mimi nilipata mtu aliyenijua, akaniambia wewe bado unaishi? Mbona mama yako alikuwa anasema kwamba una hali ya kufa? Sasa yule mtu akashikwa na nia ya kunitunza pale Ngara,
Sawa.
akaniambia itabidi ukae hapa, ila utakuwa unamlea mtoto ambaye niko naye.
Sawa.
Sasa baada ya kuwa nimetengana na familia yetu, ndo nikaanza kufanya kazi.
Ukiwa hapo. Ehe, tuendelee.
Nikaanza kufanya kazi za kumlea mtoto
Ehe.
yule, na mimi nikiwa mojawapo wa watoto.
Sawa.
Sasa mwaka wa kwanza ukapita, wa pili, wa tatu, wa nne.
Eh.
2004, 2002 ndo nilikuwa hapo.
Mm. Eh.
Sasa baadaye nikapata mtu akanirudisha, yule mama akanirudisha Bukoba kwenda kuishi nyumbani sasa, ambapo baba anasadikika ndiko alikozaliwa.
Sawa. Sawa.
Sasa nilipoenda nikafika kule Bukoba, wilaya ya Bukoba vijijini.
Mm.
Nilipofika Bukoba vijijini, kata inaitwa kata ya Kasharu, na mtani huo huo kijiji hicho hicho, nikaanza kufanya kazi kwa yule mama ambaye alinipokea kunilea mimi.
Ndio.
Alipendezwa na mimi kiufupi, maana mimi bidii yangu nilianza kuwa mwenye nguvu, kujituma na kufanya kazi.
Ah, sawa. Mm. Sawa.
Ilipotokea pale akanitafutia kazi, kuna Waarabu wanaishi pale, nikafanya kazi pale. Lakini baadaye yule Mwarabu akanirudisha Benako, ambapo ni wilaya Ngara, kwa mwanae, nikaenda nikapata ajira pale ya kufanya kazi.
Mm. Sawa.
Sasa yule alivyonifanyisha kazi akapendezwa na mimi na juhudi zangu za kujituma.
Sawa.
Lakini baadaye, baada ya kuona pale sasa kazi imenielemea, nikashawishika na kaka yangu kwa ameshindwa kufanya kazi na yeye, nikaanza akanitenganisha na pale nilipokuwa nafanya kazi, nikaenda kuishi Ngara mjini. Sasa nikawa nina hali ngumu, uwezo wa kufanya kazi pale Ngara mjini nikashindwa, nikawa kama nikaanza kulala jalalani. Kuna sehemu kulikuwa na shimo fulani limechimbwa na maji. Kaka yangu, maana mimi uwezo wa kufanya kazi ngumu ulinishinda, maana kwa bado mdogo. Kwa hiyo miaka, yani ndani ya mwaka wa 2002, 2003, hapo huo mwaka mzima ndio nilizofanyamo hizo ziara.
Mdogo. Yeah. Ah, sawa. Sawa.
Lakini sasa baadaye nimekaa pale nikaona kufanyia kazi watu, yeye akana niletea chakula wanachokiokota wapi wapi. Kulikuwepo na jengo moja pale Ngara karibu na stendi upande wa chini,
Mm.
limejengwa kama shule, ilikuwa ni la mzee mmoja, sasa ni marehemu, nilipata taarifa yake, anaitwa Mzee Mrefu.
Ndio.
Nikawa niko pale, tunaenda kulala mle kwenye ile jengo.
Sawa.
Baadaye ile jengo likakarabatiwa, wakawa na mpango wa kulikarabati, tukawa tunahamishwa, tunafukuzwa kwa sababu ni walalahoi.
Ndio.
Sasa nikaishi mwaka huo wa kwanza nikiwa mlalahoi ndani ya wilaya ya Ngara, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nikazoeleka mpaka nikapewa kuwa kiongozi, nikawa kama kiongozi wa wale walalahoi wa pale Ngara.
Walala hoi unamaanisha ni watoto wa mtaani?
Watoto wa mitaani.
Sawa.
Kwa lugha nyingine wanaitwaga ni maibobo sijui, machokola.
Chokora.
Kwa hiyo niliishi kwa huo muda miaka takribani kama 7 mpaka nilivyotoka 2002 hadi 2008.
Ah, sawa. Mm. Sawa.
Nikawa nimepata mtu akawa ananipeleka pale, nilienda kujifunza. Kuna baba mmoja alinipeleka kujifunza mambo ya upishi
Ndio.
ili nijifunze upishi wa kufanya kazi pale. Nikajifunza vizuri, alipenda sana bidii zangu, lakini kiu yangu nikawa ni kutafuta fedha.
Ndio.
Baadaye hiyo 2009 sasa nimerudi kutoka kwenye upishi, nimepata nguvu, uwezo, sasa nimeshapata akili.
Ndio, ndio.
Nikawa nimepata kazi. Kuna mama mmoja naye ni marehemu pale Ngara mjini, anaitwa Mama Nation, akawa ameniajiri kazi ya kuchoma vitumbua, anatembezea watu wa benki na sambusa na nini.
Sawa. Sawa. Mm.
Baadaye kuna mchungaji mwingine pale wa Anglikana akaniajiri hotelini kwake kuwa anafanya hizo kazi. Sasa maisha yakawa ni yale yale, sijabadilisha system ya maisha kulingana na hali ya uchanga wa udogo wa umri.
Umri. Sawa.
Basi baadaye nikaishi mahali pale kufanya kazi kwa yule mchungaji pale pale Ngara.
Mm. Sawa.
Ilivyotokea sasa, mwanzo wa matatizo yote, mimi kiu yangu ikawa ni kutafuta fedha, pesa.
Ndio. Tafuta pesa. Sawa.
Maana ilikuwa inabidi, maana sikurudia kuonana na wazazi wangu.
Sawa.
Maana mama yangu alikuja akapata ajira shirika la wakimbizi pale Lukore, baadaye akapata neema wakahama na familia yangu yote wakaenda Kenya.
Mm. Mm. Sawa.
Mimi nikabaki na huyo ndugu yangu hapa Tanzania. Sasa nilivyokaa pale kwa yule mama, kabla hapo katikati nilienda nikiwa bado maibobo walalahoi, nilienda nikananili.
Sawa sawa. Mm.
Nilipata neema ya kwenda kuchunga ng'ombe katika sehemu moja inaitwa Msumba Ningala, lakini nikachunga kama miezi 4 nikatoka.
Mm. Ndio. Sawa.
Nilivyorudi sasa nikapata ile ajira pale, ndipo sasa maisha ya utafutaji yakaanza kwa kujitambua, ila nikaa naishi kwa mtu.
Sawa. Hamna shida.
Sasa pale kuna ambapo ndipo nilikutana, maisha yalianza mapya. Nilimkuta binti moja anafanya kazi pale za ndani, lakini maelezo alikuwa ametoka na bosi wake alikuwa anafanya kazi Mwanza kwa bosi wake, ambaye bosi wake ndio mtoto wake na huyu bosi aliyekuwa ameniajiri kazi za kuuza vitumbua na sambusa.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa yeye baada ya kuwa ameniona,
Mm.
nilimkuta pale, ila akanipokea tukawa vizuri. Sasa mwanzo wa maisha ya mke wangu huyu ambaye ndio baadaye nilikuja nikamuoa, ndio mwanzo wa mikasa kwangu ikatokea.
Mm.
Lakini bidii yangu nilikuwa ni mtafutaji, kwa sababu nilipitia maisha magumu, nilihangaika kulingana na maisha niliyoishi, sikuishi na wazazi wangu.
Pesa. Sawa. Mm.
Sasa yeye kwao sasa alikuwa wamezaliwa kwenye familia ya ushirikina, ni mzaliwa wa Mrusagamba, baba yake alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa.
Sawa. Mm. Sawa.
Sasa yeye baba yake alikuwa ni mganga, mwaguaji mzuri, maarufu sana, na ilikuwa ni tishio kwenye mitaa ya kijiji chao.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini sasa mke wangu baada ya kuwa nimemuoa huyu binti, kumbe yeye alikuwa kwao mama yake anamiliki majini manne, mama yake.
Mama yake na huyo binti.
Sasa wakamwambia wanataka yamemchagua binti huyu ambaye ndo nilikuja kumuoa kuwa malikia wa yale majini, ili wakamwagiza atafute mwanamume mwenye nyota ya kupendwa na watu, mwenye bidii ya kutafuta.
Ndio. Mm. Sawa.
Sasa mimi sikujua hayo yote, maana mimi kwenye familia yetu tumekuja kuzaliwa tunamkuta baba ni mchungaji, lakini sikukuwa nao kulingana na maisha yalivyoenda kwa baadaye.
Mm. Sawa.
Nilivyokaa pale, yeye kwa mujibu wa baadaye maelezo yake, kule majini yalimpa taarifa kwamba hapo ulipo kuna kijana amekuja, huyo ndiye tunamtaka awe mume wako.
Mm. Ndio. Mm. Sawa.
Sasa wakamuuliza tutampataje? Akawauliza tutampataje? Akasema sisi tutamfanya Kuwa na mvuto, wewe na mvuto kwake akupende. Mbona yeye akaambia huyu ni mlalahoya na fedha anafanya kazi, sema kwamba mtaanza maisha hivyo, sisi lengo ni kukuinua. Maana yale majini yalimwahidi kumpa utajiri mkubwa.
Yule binti. Sawa.
Sasa mimi akaanza kuwa na mahali ya kunipenda, na kipindi hicho mimi sikuweza, nilikuwa sijajua maana ya wanawake ni nini.
Sawa.
Sasa tumeenda mwezi wa kwanza, lakini boss akatambua kwamba nina mahusiano na huyo binti.
Sawa.
Sasa ikasemekana, mimi akaniita yule bosi mchungaji, akaniambia ninakuomba huyu binti usijaribu kumuoa. Kwao unapajua? Kaambia hapana.
Ndio.
Ni matatizo makubwa sana. Usisubutu, utapata shida.
Sawa.
Nilivyoambiwa hivyo, mimi unajua mambo ya mahusiano.
Ndio.
Fupi watu wanakuwa wanatambua mapenzi, mkishaingiliana mkaanza hisia za kuchumbiana inakuwa ni vitu vingine, huambiliki, husikii, huelewi.
Ni ngumu kumsikiliza mtu.
Ngumu. Sasa huyu mama bosi mpaka kadiriki kutaka kuniweka ndani.
Lakini lengo likiwa ni uachane na yule binti.
Lengo ananikataza, ila mimi nikaa nimeshazama kwenye mahusiano.
Sawa.
Sasa kumbe mimi si kuzama kwa kupenda.
Sawa.
Kulikuwa na hali fulani ya kusukumwa ya zile roho ili nimpende yeye.
Sawa.
Kwa maana wameshanichunguza, wameshaniona.
Sawa.
Ya yule bosi kaletana fujo, tukataka kupigana pale, katokea shida kweli. Mke wake ni mama wa makamu sana, lakini nilileta fujo, kamsukuma kangoa, akataka kuleta shida. Sasa walivyoona anataka kuniweka ndani, wakaona wanifukuze.
Sawa.
Akawa ananipenda kulingana na bidii zangu za kazi, lakini ikibidi wanifukuze.
Sawa.
Sasa kunifukuza, nikatoka kwao nikahamia. Kuna mama mmoja alikuwa na hoteli kwenye baa kubwa na anajua uzoefu wangu wa kazi, akawa amenichukua kaniajiri karibu na huyo bosi mwenye nyumba, yani nyumba ya huyu mwenye nilipohamia na baa hapo Ngara mjini.
Bosi. Sawa.
Sasa akawepo jirani wa huyo nilipohama, alikuwa yupo mama mmoja jirani ya mchungaji.
Mchungaji. Jirani ya mchungaji.
Yule mama sasa kaniambia, kwa nini wanawatenganisha nyinyi msioane? Mimi nitawaunganisha bwana.
Sawa.
Sasa yeye akawa ananiita na yeye anamuita, tunakutania kwake, halafu tunazungumza, tunaondoka. Sasa mujibu wao kweli nilizama, lakini sikuwa na mahali pa kuishi, kwa bado ninalala kwa watu, sina uwezo wa kupanga nyumba.
Sawa.
Sasa ilipotokea hapo, boss alivyoona mahusiano yamezidi, walichokiamua waliamua walimshitukiza huyu binti. Wakamwambia chukua mizigo yako na nini na nauli, tunakurudisha kwenu.
Kule kwa mchungaji. Wako hiyo ni safari ya kumuondoa sasa yule binti pale pia.
Yule binti ili nisimuoe.
Sawa.
Basi yule binti, kuna kakijana kalikuwepo kana kata nyasi za ng'ombe hapo, kakaja kakanikimia, kaniambia kwamba unafahamu wanampeleka Juma anaandaa nguo, amemshtukiza ghafla ili usimuone.
Sawa. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa sijamiliki simu, nikachukua namba za binti nilikuwa nafanya naye kazi ya hotelini, nikampa yule kijana, akamkimbiza, akazimpa, akazitunza. Hasa ilikuwa ni siku ya Ijumamosi. Kwao mimi sikupajua wala nilikuwa sijaijua Ngara vizuri.
Ndio.
Sasa walivyomfikisha wakarudi, yule walivyomrudisha wakaja wakanifuata wakasema tumempeleka, sasa tuone mtaonania wapi.
Sawa.
Mimi nikapata stress nyingi. Baadaye boss akanipa likizo ya siku mbili, nikaenda kulala. Lakini zile likizo zile siku mbili, mimi ilikuwa siku ya Jumapili jioni, akanipigia simu kwa yule binti, akanifuata akaniambia umepigiwa simu na yule binti. Kupokea nikasikia kama kishindo, yani ninasikia moyo umepumua. Nikamwambia ni moja, urudi uje tuishi pamoja au ndo tumeachana.
Sawa.
Yeye akaniambia mimi kwa ninavyokupenda niko tayari, lakini nikamwambia sina nauli, sina chochote, sijui utatafuta na njia gani ya kuja. Basi baba yake naye alivyompokea akamwambia kwamba ujiandae, unaelekea Moro, sijui ni Moshi.
Sawa.
Alimtafutia kazi nyingine Moshi.
Ndio.
So ile binti akaenda akamwambia mama, akasema huyu kijana inabidi ukaolewe naye, maana ndio tunamhitaji.
Mhm. Sawa.
Sasa akanipigia tena mara ya pili akaniambia mimi unataka nije, nikasema naomba uje kesho.
Mm.
Sasa nikaambia sina hela, nikawa nimepata yule mama aliyekuwa mwenye hoteli akanipa chumba, kaweka godoro la kawaida, tukawa tunaishi mimi na ndugu yangu.
Sawa.
Ndugu yangu sasa akaniambia huyu kwa kuwa anakuja na mmependana, mimi nitawaachia chumba, nitatafuta hata kagodoro kamoja, kwa mimi tayari na kazi ninapata mshahara, ila utaishi na mke wako.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kweli yule mama mwenye hoteli alinipa vyombo vikawepo vingi.
Mm.
Yule binti Ijumatatu hiyo hiyo hakuja, ila Ijumanne akaja.
Sawa.
Alipofika ndio maisha ya kuolewa yakaanza.
Mm.
Lakini kumpokea kwangu
Eh.
sikuwa na fedha, alikuwa na pesa yeye kidogo alizokuja nazo, tukaishi wote.
Mm.
Sasa mimi yule bosi wa hoteli nikaongea na manager wa bar, akaniambia unaona una nyota ya kufanya biashara, nikupe hela fanye biashara?
Mm.
Nikasema ndio.
Sawa.
Akanipatia 200,000, akasema kafate vitu Burundi letu unauza.
Sawa.
Nikaenda nikafata vile vitu. Sasa kumbe nilipopata vile vitu, wao vile vitu nilivileta njiani, nikakamatwa kwa sababu ni magendo, nikawekwa ndani.
Mm. Ah, sawa. Alikuwa na kibali. Sawa.
Kwa tunapita njia za panya, nilikuwa ni vipodozi, sabuni zile za Burundi.
Sawa. Mm. Sawa.
Hasa baadaye yule binti nilivyokamatwa, OCS wa pale kituoni aliniambia na kuachia, lakini hivi vitu kuvipata ni kazi.
Mm. Sawa.
Kwa maana mimi waliniangalia hali ya maisha yangu, mimi sielewi kinachoendelea.
Sawa.
Nikaenda sasa nimepata deni, lile deni zile 200,000, nikamweleza bosi, akaniambia sasa utafanyaje? Inabidi uitafute hiyo hela uinipe kiuwepesi haraka sana.
Umlipe. Eh.
Sasa yule mke wangu akaniambia mimi ninaomba niende nyumbani.
Mm. Aha.
Ilikuwa kama mwezi haujaisha.
Ndio.
Sasa kuelekea mwishoni nikatafuta fedha
Mhm.
nikampatia ya nauli, akaenda kwao. Sasa mimi maisha yakawa magumu sasa.
Ukabaki mwenyewe hapo.
Maisha yakawa magumu, magumu sana.
Ndio.
Maisha yakawa magumu yakabana sana. Sasa nikafika hatua akaniambia naomba uje huku nyumbani, labda kwanza alinipigia sasa akaniambia kwamba inawezekana kuna mikosi imekupata.
Ndio.
Sasa mimi sijui maana ya uchawi, sielewi.
Hujui.
Sasa akaniambia kuna watu wamekuharibia, uje huku usafishwe.
Sawa.
Sawa, nikasema nitakujaje? Wewe tafuta nauli ya kukuleta mpaka Munzani. Ukifika Munzani utakuja Murusagamba kwa gari, utafika Murusagamba utapanda pikipiki, itakulipia kwenye gari, si tutakulipia nauli nyumbani.
Mm.
Basi nilikuwa nimevaa chembaga, nikachukua zile nguo nikaweka kwenye kabob mali, nikapanda gari, nikaelekea pale Murusagamba.
Mm. Mm.
Nimefika kwao wakanipokea, lakini baba mkwe hakujisikia furaha, maana aliniona ni mtu maskini sana.
Sawa.
Hakunisamini kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hela na ni kiongozi wa serikali.
Mm. Sawa.
Sasa pale mke wangu akaniambia jioni,
Mm.
mama kuna vita atafanya, halafu atakuangalia
Sawa.
njia zako. Sasa mke wangu kumbe ndiye tuseme ni muokaji, yani ndiye anayepokea Wahemba, ndiye majini yalimkubali kwenye ile familia.
Ah, sawa.
Sasa usiku kama mida ya saa 2 nilienda nikavaa kitenge, kaenda mahali nikakaa, mama mkwe akakaa.
Mm. Mm.
Sasa nikasikia sauti ya kiume inaongea kwake,
Sawa.
karibu sana mfalme wetu.
Mhm.
Sasa nikasema mbona huyu ni mwanamke, ni mama, alafu anaongea sauti ya kiume?
Akasema sio yeye, sisi ndio tunaoongea na wewe.
Sawa.
Tuko wanne, wa kike watatu na wa kiume ndio mimi.
Sawa.
Ila tumependezwa na wewe kufika hapa, maana safari yako yote tulijua toka mwanzo mnakutana na huyu malikia wetu.
Sawa.
Ndio wakaanza kuniambia kwamba sisi ndio tumekushawishi umekuja, mpaka ile kipindi unakamatwa sisi ndio tulikukamata.
Wao ndio walisababisha. Sawa.
Yani walivaa sijui mwili wa maaskari, wakasema na vile vipodozi tulivikunyang'anya sisi, yule hakuwa OCS. So wakaanza wakaniambia weka kiganja chako kwenye maji.
Ah, sawa.
Nikaonyeshwa mahali nilipokamatiwa na jinsi nilipopelekwa kituoni na mpaka safari ya kuja mpaka mahali nilipofikia.
Ndio. Picha yote uliiona.
Vyote kwenye maji.
Sawa.
Nilitizama, waliniwekea kwenye maji. Sasa wakaniambia kuna kitu kimoja, kesho tutakupeleka ukaongee na wakubwa, halafu wewe wanahitaji wakusaidie.
Sawa.
Basi mimi nikasema haina shida. Nikamwambia mimi lakini shida yangu ni kupata nini? Fedha, maana ninawiwa sana kuwa tajiri, umaskini umenitoka nazaliwa, nimekuwa na shida ya kudharaulika, hata kwetu wanasema kama mimi sitatokamo mtoto yote wa samani. Wakasema wewe kesho utapata majibu.
Sawa.
Basi nikaenda nikalala. Usiku huo nimelala, baba mkwe akaja kwa njia ya uchawi na mama wakakutana sasa majini, na yeye anaanza kupingana kwamba umtupe huyo tumpeleke sisi.
Sawa.
Mama akawa anakataa kwamba huyu ni mme wa mwanangu ambaye wamemchagua, tumemchagua sisi kumtumia, kwa hiyo tunahitaji atuvushe sehemu.
Kwa hiyo kama unagombaniwa. Sawa.
Wakati nimelala.
Sawa.
Sasa mke wangu akaniambia we tulia, kuna vita. Ilivyofika asubuhi nilipelekwa sehemu moja ambapo kuna maji wanayaita maji ya baraka.
Sawa.
Pale panakuwa unakuta hamna maji. Unakaa.
Sawa.
Kisha kaa kuna mambo fulani unaambiwa, unayatamka.
Sawa.
Sasa mimi pale nilifika nikakaa, nikaambiwa, nilikuwa nimevaa pants na kaushi, nikakaa, nikatamka maneno kama nilivyoambiwa kwamba wakuu, nimekuja, nimeitikia wito kuja kusikiliza amri yenu ili niifanye.
Sawa.
Basi pale sasa maji huwa yanatokezea, yanakuja mpaka hapa, yanapanda.
Yaani yanapanda, yanatoka chini.
Yaani yale maji usipokubaliwa hayaji.
Sawa.
Sasa kuna vitu kama roho fulani, si watu, si yaani si vijui vitu gani vinakuwa kama vitu ambavyo havieleweki mle kwenye maji, vinakuja kama kwa kutisha.
Sawa.
Nikaanza kusema tumekusikia, ndio maana tumekuita, tunahitaji tukupe baraka.
Sawa.
Wewe ni tajiri mkubwa, lakini tutakuagiza, mama atakupeleka sehemu, utafata hicho kitu, kisha utakuja atakupa maelekezo, sisi tutamuelekeza.
Sawa.
Nikasema ni sawa, nikakubaliwa. Ile hali maji yakaondoka, vile vitu vikapotea.
Sawa.
Sasa mama mkwe jioni akaniambia kuna mzee ni mwenzangu, ni mwanachama mwenzangu katika hicho kilinge, kwa hiyo tutakutana jioni kwenye kikao tuzungumze.
Sawa.
Kwa hiyo tukaenda kwa huyo baba, tulitoka Mrusagamba nilipokuwa, tukaelekea sehemu moja inaitwa Rumashi, Kigoma.
Sawa. Sawa.
Tulivyofika pale jioni, walikusanyika watu ambao sijui walitoka wapi, kama wanne. Wakasema tumekupokea kwa kuwa una bidii ya kutafuta kama ni pesa umepata.
Ndio. Sawa.
Nikapewa kopo fulani, nikaambiwa pale ukweni kwako kuna mtoto amekufa hivi karibuni, ana miaka 5.
Sawa.
Inatakiwa ukatufuatie kivuli chake ukiwa umevaa uchi na mama mkwe wako ndiye atakusindikiza.
Ndio. Sawa.
Mimi nikaambia sawa, haina shida.
Ah, uko na maswali maswali.
Mimi shida yangu waliniuliza nataka, nikaambia mimi shida yangu ni pesa. Lolote mtakalo niambia Ila mlenge kwenye hela ndio nina shida nazo mimi kwa sasa, maana hali imekuwa ngumu.
Sawa sawa. Sawa.
Kasema umemaliza.
Mhm.
Basi tukatoka pale, nikapewa na madawa fulani,
Mm.
nikaelekea pale. Ilipofika usiku, nilifuata masharti, nilichukua kile kibuyu kikopo fulani nilichopewa, nikavaa uchi kama ilivyokuwa. Tukatoka mimi na mama wangu alinisindikiza, nikaenda kwenye kivuli kile, kwenye kaburi ile, nikamwaga dawa, yani ni kama dawa iliyokuwemo kwenye ile kopo.
Sawa.
Nilipomwaga kwenye kaburi, kile kivuli cha mtoto kikatoka kwenye kaburi.
Kutoka kwenye kaburi.
Nikafunua ile kopo, kikaingia mure.
Kimvuli kinakuwa na picha gani? Yaani muonekano gani?
Mtoto kabisa ni kama mtoto, ila ni kivuli kama unavyojua, anakuwa sio mtu rasmi, ila ni kivuli. Unaweza ukaongea nacho, unaweza ukasema naye, ukasema unachotaka. Sasa kiliinuka kama kivuli, maana mimi ni kama ni kivuli kiufupi.
Lakini kinaonekana.
Kinaonekana yani ni kama mtu, picha kabisa ya mtu unavyomuona yule mtoto alivyotokea.
Ah, sawa. Ah.
Nikaweka kwenye kikopo kwa masharti, nikageuka, tukaenda mpaka nyumbani.
Sawa.
Tufika asubuhi.